Kina mama wa mitaa mitatu ambayo inapatikana katika kata ya Kisarawe tu. Kata ya Kisarawe tu ina mitaa 11. Katika mitaa mitatu imekumbwa na mradi wa madini. Lakini sisi ni wahanga kina mama. Tunaelekea siku ya tarehe 8, siku ya kina mama duniani. Mheshimiwa Samia Suluhu, tunakuomba. Tunaomba uangalie. Wawekezaji wanakuja kutupa kwa shilingi 3,000 na wanasema serikali ina asilimia 16 katika mradi huu. Tunaomba kama serikali imeingia ubia na mradi huu, tunaomba mama utuangalie sisi wananchi, sisi kina mama wenzio, watoto wako, wadogo zako hapa, tuko hapa. Tunakuomba mama yangu, sheria ifuatwe, tuangalie ardhi inathaminishwa kwa shilingi ngapi. Tusiondolewe kwa shilingi 3,000, inaumiza Mheshimiwa Samia Suluhu. Tuna watoto wajane, tuna familia. Kiwanja nimekinunua milioni 3, leo nije niuze kwa shilingi 1,100,000 20 kwa 20. Mheshimiwa Samia Suluhu, inaumiza. Na kuomba mama yangu, tunaomba uangalie, naomba waambie watu wa chini yako uwaelekeze kuhusiana na hili swala la ardhi ya shilingi 3,000 Kigamboni ni manispaa. Mheshimiwa, hili swala alipo, tunakuomba mama yangu, kuelekea siku ya wanawake duniani, tunaomba nao ufanye kitu kwa ajili ya kina mama wenzangu. Tuko wengi, lakini hapa ni wawakilishi tu, wengine wako wamekaa, lakini tunaomba Mheshimiwa Samia uliangalie hili kweli. Hatuwezi kuondoka tukaenda kununua ardhi sehemu nyingine kwa 1,200,000 kwa Kigamboni hii haipo, Mheshimiwa Samia. Watu wameondoka kwenye mradi wa Taifa Gesi pale, walilipa siku ya mita shilingi 70,000. Ardhi kwa Kigamboni sasa hivi huu ni mji wa kiwanda, ni mji wa viwanda, viwanda viko vingi. Mheshimiwa Samia umekuja kuzindua pale kiwanda cha umeme, umeona kabisa mandhari ya Kigamboni. Leo hii mimi napewa 100,000 na 1,200,000, naenda kununua wapi eneo kama sio unyonyaji huu? Tunaumia. Haiwezekani 3,000 mwananchi akaondoka kwenye eneo lake ambalo amenunua kwa shilingi milioni 3. Mheshimiwa Samia, tunaomba utuangalie, naomba utuangalie mheshimiwa,